Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa tuko na hawa ndio making wa hip hop waliopo sasa hivi, my young king, namzungumzia Rapcha. Eh bana, umekula kodi kali sana, ni aje mwanangu?
Kama kawa, kama kawa, ni fresh kabisa.
Fulu Shaitani anasemaje?
Shaitani mzuka sana, tuna represent.
Hebu niambie mwanangu, umepata nafasi wewe kufanya kazi na Lady Jaydee, lakini pia leo tumeshuhudia miaka 20 kwenye game ya Lady Jaydee.
Ndio.
Ni msanii ambaye ni wa kike kiukweli, amefanya vitu vingi vikubwa, historia tunayo na tumejifunza vitu vingi sana kwake kwenye game.
Ndio. Yeah.
Wewe kama ambaye umepata nafasi ya kukaa naye karibu, kwa wasanii wa level yako ni wachache, seme nadra, hiyo ni shavu umepata. Unamzungumzaje kwanza Lady Jaydee kwa we namna ulivyomuona?
Na ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye ana historia kubwa sana kwenye mziki wetu hapa Tanzania na ameshafanya vitu vikubwa sana na ni msanii ambaye ana kipaji cha kipekee. Kwa hiyo kufanya naye kazi nachukulia ni kama bahati na ni kitu ambacho nimeishi ndoto yangu kabisa. Yeah.
Sasa leo nimekutana na wewe, inabidi nikuulize hili swali. Unajua P Funk Majani ni muda mrefu hajawasaini wasanii lebo, unajua ni muda mrefu alikuwa hajafanya hicho kitu. Hebu tuambie, ulimshawishi vipi P Funk Majani mpaka akaamua kukusaini wewe na kukuamini kufanya naye lebo?
Ndio.
Tunamjua P Funk ni mtu ambaye anapenda hip hop, lakini mpaka akukubali utakuwa na uwezo zaidi ya vile, yani kitu una kitu kingine cha zaidi cha ziada ndani yako.
Nafikiri ni kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe aliviangalia ambavyo vya kimuziki zaidi ambavyo yeye kwa experience yake ameviona, lakini mimi naona kama ni kwa neema tu za Mungu nimeweza kupata hiyo nafasi, kwa sababu rappers wanaochana vizuri ni wengi sana, ila nimeweza kupata hiyo nafasi na naona ni nafasi ya kipekee kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru sana. Na yeye pekee ndo anaweza kawa na sababu zake nyingine zaidi sana. Mimi naona ni talent ambayo niko nayo. Yeah, man.
Safari yako kwa sasa unaionaje?
Na safari yangu inaenda vizuri kwa nilipoanzia mpaka hapa nilipo ni hatua kubwa, na mapokezi ya kazi zangu yanaendelea kuwa makubwa kila siku. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo pia.
Sasa hivi kuna game ya rap, wasanii wanaochipukia ambaye anazungumzwa sana ni Rapcha, lakini Rapcha pia ana upinzani wa kina Country Boy. Kuna hizi freestyle season mnazokuwa mnazifanya hizi, kwa upande wako zinakuwa na impact gani au zina mwendelezo gani wa kiushindani wa kibiashara zaidi?
Hizi zina mwendelezo na freestyle. Mimi kama freestyle ndo zilizonisogeza katika namna moja au nyingine na kunisogeza mpaka hapa nilipo, pamoja na kazi official ambazo zimeanza kutoka. Kwa hiyo freestyle zina namna yake ambavyo kila mtu ana target yake kwenye freestyle, ana target imletee kitu gani. Kwa hiyo kwa kama mimi ilikuwa ni kwa lengo la kukusanya fan base na kuonesha skills zangu kwa watu, na watu wakaweza kuliona hilo na ikanisogeza kwa namna moja. Yeah.
Umefikiria kufanya kazi na msanii yoyote ambao ni hichi kizazi wa rap, kubatwa kwenye kazi, labda ukaona nikifanya kazi na mtu fulani inaweza ikawa ni kazi ikanipa changamoto au ikawa kazi pia ina impact kubwa?
Nafikiri itakapotokea nafasi ya kufanya kazi na mtu yoyote na ikaonekana ina faida kwa wote, nitafanya na mtu yoyote.
Plani zako ni zipi kwenye muziki?
Plani zangu ni kuhakikisha kwamba tunafika katika level ambayo ni ya juu, level ambayo ni kubwa kwa kitaifa, kutangaza nchi yangu, pia kutangaza muziki wangu pia na kupeleka East African Hip Hop ifike katika sehemu nzuri zaidi.
Una mpango wa kuachia EP au album?
Mpango wa kuachia EP upo na niko kwenye maandalizi, kwa sababu toka mwanzo nilikuwa naandaa album. Nafikiri kuna vitu ambavyo kidogo vimechelewesha, lakini kila kitu kiko katika mchakato tunaandaa. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi ambazo ziko ndani, kwa hiyo tunaweza tukapanga katika namna hiyo EP au album. Yeah, man.
Kwa sasa pale kwa P Funk mko lebo wasanii kama wangapi?
Niko peke yangu.
Peke yako?
Ndio.
Mkula shavu mzee.
Yeah, man.
Bana, neno la mwisho, unajua kuna watu ambao wanakuelewa na wanakufuatilia zaidi.
Na mi naomba tuendelee kutoa support kwa kile ninachokifanya, uendelee kupush kwa ukaribu zaidi career yangu, kwa sababu bila watu mi siwezi nikafika sehemu yoyote. Kwa hiyo uendelee kunisupport kwa asilimia zote ili niweze kufika katika malengo yangu.
Hivi unavyokuwa na upo lebo vile kwa P Funk, unaweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi na producers mwingine?
Kama yeye pia ata verify nifanye naye kazi, Akiidhinisha akaridhika nayo ndo naruhusiwa kufanya.
Lakini kwa mizuka yako huwezi kwenda kwa studio wote ukafanya kazi.
Yeah. Inawezekana, lakini sasa kutoka mpaka iidhinishwe na yeye. Ndio.
Shukrani sana.
Big time bwana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.